Introduction. Naitwa GIGGY Money. Mimi naitwa Gift. Almaarufu GIGGY Money, ni balozi au influencer wa Farasi and I'm very proud. Kama unavyoona nimevalia na green na mpango wa kuuza gari kwa sababu nina ofa ya kupanda farasi whole month, baby. Any question? No question. Oh, Romy.
Mimi naitwa Romeo George. Nafahamika kama RJ the DJ, Romy Jones. Mimi kikubwa ni furahi tu kuwa mmoja wa familia ya wanafarasi. Kwa sababu pia wapo watu wengi, lakini mpaka nimechaguliwa mimi ni inaweza kuwa ni nafasi ya kipekee. Kwa hiyo yes, from now on ukitaka kujua zaidi kuhusiana na Farasi unaweza ukaingia kwenye Instagram page yangu. Yes, utaona mengi zaidi kwa sababu nitakuwa naitangaza mara kwa mara. Yeah, thank you so much.
Kuna wito nao kwa watu wenye wanapenda vitu vya bei nzuri kama mimi. Actually nimetumia farasi mara tatu mpaka sasa hivi. Kusema ukweli, sababu nikidanganya sio utaniangalia kwenye hapo mitambo wanayo. Kwa hiyo oe na buku 7 wameniwekea tu. Sasa kikawaida nimewaza mimi ni mtu wa kutoka sana usiku, nika imagine siku kipochi kimeibiwa. Afu kwenye hapo yangu kuna 7,000, sinafika nyumbani. Umeelewa? So Farasi Matters is something I love and I will work on it na nitaipamba Mrs. Fear and I'm ready for it. I love you guys. Hicho tu. Yaani msisahau mchongo ni hela inaingia hata ukirequest. Afu sio simu za kusema mbona sikuoni ulipo, nielekeze. Yaani farasi ramani zao hazina mbambamba, hazina vichochoro. Unasikia tu niko nje 3 minutes and you know what? I love you farasi.
Kuna swali hapo la kwako Gigi.
Niulize.
Unatoka sana. Sema hapo.
Nazurura sana.
Yes. Na mashoga zako wengi wengi unakuwa nao. Sio kwamba utaitia hasara kampuni, mashoga zako ndio zako wapande farasi sasa.
Hapana, hapana, hapana. Kiukweli juzi yenyewe nilikuwa niko saluni na Madam Wema na nikamdownloadisha, niliingia mwenye kwenye iPhone yake. Wema download farasi. Naongea ukweli. Yaani kabla sijatambulisha kuna baadhi ya watu yani kama wao wenyewe wana namba huko zinapanda nini na promo yangu ya chini chini hiyo nguvu yangu. Ambaye wewe kama shoga yangu download farasi. Futa hizo hapo ambazo mpaka tuongee. Yaani unakuta dereva anakukaribia, oh, sikuoni bwana na bado mimi nakulipa. Ni wewe nani? So unakuta huku unabembelezwa, how are you madam? Niko hapa. Ela yani uje usije mimi hela napata. So farasi wameweza and kuhusu hasara siwezi kutia hasara. Nina discount yangu pambe.
Kwa Wema hana gari, ndio maana umemshauri download.
Mimi mwenyewe nina gari lakini wewe unajua mambo ya farasi. Wewe ukisikia farasi unaona nini? Si Hollywood tu. Yaani mimi nilewe afu niendeshe gari. Wewe heshimu pombe na farasi. Nitakakufa.
Na swali kwa dada
Pili kuongea baada ya Gigi, na nikashukuru kwa mwanafamilia wa Farasi kwa sababu siko peke yangu kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, mpaka wamenichagua mimi, wakamchagua Gigi.
Ni kweli. Imagine.
Hiyo ni fursa, unafahamu. Na pia mimi sio mpenzi sana wa kutumia app, lakini kwa sababu ya Farasi nitakuwa natumia. Siwezi kusema na gari nyingi au na magari, lakini mara nyingi huwa situmiagi app, lakini kwa sababu ni familia yangu Farasi, so yes, nitajiunga na nitaitumia mara kwa mara.
Karibu Romy, karibu.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
swali kwa sababu Gigi alisema yeye akilewa atakuwa anatumia sana kwa sababu ya usalama wake na nini. Romy Jones umeacha kabisa hivi vitu, utaifaidije farasi, yani tag ya wana na nini?
Location.
Kuna matatizo ya magari yanatokea, kuna emergencies kibao, airport mara kibao tunapanda mabodaboda na nini,
Kuchoka. Kuchoka.
gym asubuhi unakimbia, saa kurudi unapanda pikipiki au unaweza ukaenda na pikipiki sehemu. Kwa hiyo tunaweza tukatumia, watu wangu wa gym mara nyingi huwa tunakimbia kwenda, lakini kurudi huwa tunapandaga bodaboda Au pikipiki kuwahi nyumbani na kwenda makazini. Kwa hiyo labda timu yangu ya mazoezi tunaweza tukajiunga na tukawa tunatumia farasi tukafaidi.
Kabisa.
Lakini pia kuna wale washikaji ambao naomba sana lift, unaweza ukawapunguza tu kwambia bwana mchongo huu hapa. GM, nasikia kuna kitu nataka kuongea tena. Karibu.
Habari zenu.
Salama salama.
Kwa majina naitwa Peter Wilbert Mkoba. Ni manager wa Joti, lakini nipo kumwakilisha Lucas Lazaro Mhuvire ambaye almaarufu kama Joti. Joti ni ambassador wa Farasi International au Farasi. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwanza kwa kampuni kubwa kama Farasi kutuamini, lakini pia kuona kwamba tunafaa, tunaweza tukafanya kazi na Watanzania wote. Hivyo tupo hapa kuwakaribisha Watanzania wote, mwenye smartphone, mwenye simu ya kawaida, udownload application, lakini pia tuendelee kutumia Farasi sababu utasave vitu vingi, kuna zawadi nyingi ambazo unapata, kuna manufaa mengi ambayo unapata ukitumia application ya Farasi. Hivyo tunachukua nafasi hii kukaribisha sana. Mkihitaji chochote kuhusiana na Farasi, taarifa yoyote kuhusiana na Farasi, basi mtakaribia kwenye page yetu Instagram, lakini pia usiwe mbali kwenye YouTube account yetu.
Nimekumbuka sijaongea kitu.
Karibu sana, tunashukuru sana Farasi.
Sikia joto.
Nataka kuongea kitu, nimesahau kitu nataka kuzungumza.
About Bongo TV.